Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukaniachia mimi funguo nikakufanyia usafi, nikakutandikia, nikakupikia kila kitu.
Eh? Wewe mtoto umetoka kijiji gani? Mbona una upendo sana, hata huko mbinguni ulikuwa haupo upendo.
Ndio hivyo, afu kama jana vile nimesikia unasikiliza mziki. Sasa si ungeniita tena mimi nije nisikilize? Kwani upendi kuchezewa
Hataka ucheze nini?
mziki?
Aha, umenichanganya.
Mimi ningekujua wewe bila Biaja. Niache niende kwa Biaja. Nitakapokwenda kesho kuongea naye, mimi nitakuja, Biaja atakuja hapa tutayaweka sawa. Tatizo liko wapi?
Mama, mwaka wa tatu huu, kila siku unasema unaenda kuongea na Biaja, uendi kuongea naye chochote. Unaniacha tu ndani nimekaa kama nimechoka, nataka kurudi kwetu.
Kwani wewe tatizo lako kubwa ni lipi? Maanake naona unanichanganya kichwa changu. Nakwambia ngoja kesho nitaenda kuongea na Biaja, bado tu unanisumbua. Kwa nini lakini?
Hapa kuna watu wamekuja kama sio 6 7 8. Wamekuja kufanya kazi na wameshindwa. Kutoa hela naona shughuli yule dada. Yaani bora hata unapokuja na kuondoka. Na hakikisha asubuhi tu akiondoka akupe hela yako. Au kama jioni tu ukimaliza kazi zako akupe hela yako, usilaze. Ukilaza tu imekula kwako.
Toka jana hatujapata nafasi ya kuongea hapo mwenzangu.
Eti eh? Kweli bwana.
Sasa wewe kwenu ni wapi?
Mimi kwetu bwana, mimi ni Mbeya. Mbeya City. Mbeya moja hii. Clean City.
Huko Mbeya Mbeya kwa Wambeya.
Eh?
Wewe naye karibu buno bana.
Asante.
Yaani Mbeya na Bukoba ni mbali.
Ah, we kwenda we. We Mbeya, we Bukoba na Mbeya ni mbali wapi? We mimi nakwambia kati ya Mbeya na Bukoba kwenu ndio mbali. Mimi nilishaendaga, nilishakujaga kwenu kule. Nilikaa mpaka mgongo kapoteza network.
We.
Nilipindana hivi kabisa.
Ati.
Useme Mbeya ni mbali kuliko Bukoba. Kwenu ni mbali.
Tulipendana huko.
Yaani kule unaenda milima hadi milima unapanda, unaenda pori kwa pori unatokea kwenu.
Kwa kweli kuna mapori huko unajua.
Ah, we. Ah, kule mbali.
Sasa bana we karibu.
Asante, mi yani ndio nimefika kama unavyoniona. Sina mpango wa kuondoka leo wala kesho.
Kwa hiyo wewe umekuja kufanya day work au?
Mimi nimekuja kufanya kazi, kazi ni kazi. Yaani mimi nimejiweka mwili wangu fit kalikiti. Kazi yoyote nitakayoipata napiga kazi ili mradi mkono uende kinywani na nyumbani wapate chochote kitu.
Wewe bado nimekuelewa.
Umeona?
Haya, unajua bibi ni mtu mzuri muno.
Nimemuona ni mkarimu. Alafu anaonekana anawapenda wafanyakazi wake.
Mimi nimekuita hapa, yani nina dili, yani bonge la dili. Yani mchongo umesimama. Sio unanielewa? Sasa sikiza nikwambie, nipe shilingi 10,000 ya chapu. Mimi nikitoka tu hapo nje, sio unanielewa? Baada ya dakika 10 nakuletea 20,000.
Sasa hizo dakika 10 za mimi kukugea shilingi 10,000, kwa nini usiende hapa ukaurudi na 20,000?
Hivi kibibi naye mbona umezubaa sana? Eh? Sikiliza nikwambie, yani ukinipa hiyo shilingi 10,000 naenda kuna mzigo naenda kuchukua haraka haraka tu, sijui unanielewa. Nikishapata ule mzigo, mimi naufanyia nini? Naufanyia biashara haraka haraka, napata pesa nakupa.
Sikiliza Muli, nisikize nikwambie. Yaani mambo yasiwe mengi. Mimi hela kukopesha sina. Sina kabisa. Kwani wewe asiyekujua tabia zako nani?
Tabia zipi? Yaani katika watu mimi nawakubali katika hii nyumba ni wewe. Afu nashangaa unaniangusha, sasa unaniangushaje? Unajua mwanangu sana. Ah.
Wewe nikubali, nielewe, lakini hela kukupa wewe mimi sina. Siwezi kujipalia mwenyewe makaa, sina.
Sasa ndugu yangu hapo unayumba.
Sasa nikwambie, wenzako humu ndani kila mtu anafanya kibarua chake. Wenzio wanaenda kwenye deiwaka, wewe mwenyewe kwenye deiwaka ukienda siku moja miezi miwili huendi. Unategemea nini? Ukirudi na 5,000 ya siku moja basi. Wenzio kila siku wanaenda wanarudi na chao. Mwenzio mimi ndo kama hivi unavyoniona nauza zangu uji. Nikirudi kwa siku faida shilingi 10,000, 12,000 sio mbaya, tunagawana na biaje 4,000, 5,000 sikosi. Najimekia hela yangu. Wenzako nao wakienda kwenye vibarua vyao hivyo, deiwaka zao wakirudi na zao wanajiwekea. Lakini wewe kutwa kuzurura. Unategemea nini?
Afu na wewe kibibi yani unazingua sana. Sijui unanielewa. Sasa mimi nakuletea mchongo, nimekwambia 10,000 yako inazaa, nakupa shilingi 20,000. Unaanza kuniletea pigo zako sijui za mawaiza, mimi ya nini?
Sasa nikwambie Muli, yani nikushauri tu. Wewe kama inawezekana, mwambie biaje akufungulie biashara au wewe mwenyewe umekimeki hela ufungue biashara, ukauze visheti, ukauze hata ubuyu au yani ukafanya hata supu uuze ili ujipatie hela yote. Ndio maana mimi mwenzio kazi za deiwaka nilizikataa. Nikamwambia biaje nifungulie biashara ile pale tunagawana. Umeelewa? Kwa mimi pesa ya kukupa wewe ndugu yangu sina. Cha kufanya, ingia naye barabarani kachakalike, sio kutwa kuzurura afu unarudi bure. Mwisho wa siku ndio kama hivyo kutokana na lawama ndugu yangu. Sina chochote cha kukupa. Nakutakia siku njema.
Waite, waite, ite, waite, wache wajione.
Manake nilivyokuona tu mpaka nimeogopa nikasema jamani kwema.
Wema ndugu yangu, wala hata usihofu. Wala hata usiwe na wasi. Hujui wangu hapa ulionileta hapa ni kuhusu yule binti yetu mwenzangu. Msichana yule toka umeniletea mwenzangu. Msichana amekuwa mjeuri, msichana amebadilika. Yaani kila ninalomtuma hanisikii. Simuelewi Biaja. Yaani nimechanganyikiwa, kichwa kinaniuma mpaka nimefika hapa kwako.
Sasa udugu wangu, msichana tangia nimekuletea unasema haeleweki, msichana jeuri. Mwaka wa tatu ndugu yangu bado ni mjeuri na bado haeleweki ndugu yangu.
Yaani sielewi Biaja. Yaani sielewi. Sielewi, nimechanganyikiwa. Yaani mpaka nawaza nafikiria mimi zile pesa zangu tu mnirudishie. Yeah. Nirudishie tu pesa zangu.
Yaani unaongea maneno yako serious.
Naongea tena, naongea kwa kinywa kipana, nimechoka.
Sasa wewe urudishie wewe pesa ipi unataka kurudishiwa wewe?
Nirudishie tu hizo pesa.
Msichana nimekupa mwaka huu wa tatu. Kama na nakwambia mwaka wa tatu huu. Nikurudishie hivi, yani kama hata hiyo hela yenyewe ya udalali yeti si imeshaisha. Hata hela kunitolea kijijini nauli si imeshaisha. Umekaa naye vizuri kukuta wewe hujabeba mimba, mpaka umebeba mimba, mpaka mtoto wako sasa hivi anaita majina yote, anamuita huko ndani baba mzazi anamuita na wewe mwenyewe anakuita jina lako. Bado ukasema msichana huo jeuri. Kwa nini tangia siku ya kwanza ya pili yake usingerudisha?
Biaja unijui vizuri, mimi nachotaka pesa yangu. Msichana nimemchoka.
Ndugu yangu usifanye hivyo.
Siwezi kukaa na msichana mjeuri mimi. Nimechoka.
Sasa sawa, msichana mjeuri, msichana na yeye anahitaji uhuru wake. Msichana huyo mjeuri ndani humo. Yeye kuna siku nishe kumpa ofa basi nenda katembee tembee, au mnamweka tu ndani kama zindiko.
Kwa kusema ukweli Biaja mwenzangu, sijawahi kumruhusu kwenda kutembea. Tukitoka tumekwenda kanisani. Tukirudi kanisani tuko nyumbani.
Yaani jua linawaka.
Sana. Yaani hapa kimvuli chake ndo kama hivi, usubiri jua lipoe ndo
Ah, kwa hiyo hichi kimvuli huwa kinasogea taratibu.
sana.
Lakini kuna upepo.
Shani. Kumbe mko hapa?
Niko hapa na rafiki yangu.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Unakaa wapi?
Anaitwa Tatu. Anakaa chumba hichi hapa kwa Datuna.
Ah, karibu.
Asante.
Haya, baadaye jamani.
Haya.
Huyu ndo bosi wako?
Ndo bosi wangu yeye.
Ah, anakaa peke yake?
Yuko na mkewe.
Ah, nadhifu. Alafu anaonekana ni mtu mzuri sana. Yaani nimekuta umekaa hapa nje hata haja kusema mabosi wengine. Mimi kuna nyumba niliwahi kufanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi kama punda.
Kweli bosi wangu mstaarabu, lakini kasoro yake pombe. Akinywa pombe mkorofi yule baba, usimuone hapa amepita ameinamisha kichwa chini kama baba paroko, lakini ana mtihani, akinywa pombe tu tafrani. Ana heshima, ana adabu, ana kitu gani yule?
Kwa hiyo ana udaba.
We, Yaani hapo ukimuona kama anaenda kuswalisha. Kumbe vile akinywa pombe hapa tafrani, subiri kiza kiingie shoga yangu, siku moja utajionea mambo.
Wewe, kwa hiyo huyu yani anaishi kama vile sijui tuseme majira au ina maana mchana anakuwa mzima lakini usiku anageuka kabisa.
Aeleweki kama kinyonga. Ukimuona mwenda pole lakini anapobadilika rangi, huwezi kutegemea mama.
Ila kila binadamu na udhaifu wake. Afadhali awe hivyo. Wanaume wengine wanakuwaga wauni lakini hawalewi. Sasa bora dada yako amepata mwanaume mlevi.
Wewe. Sio kwa mashida shida yake shoga yangu. Haya bwana, tuachane naye. Nipe habari za huko ulikotoka huko.
Mimi niliwahi kufanya kazi sehemu. Bosi wangu alikuwa ananipelekesha kama vile punda. Yaani kuna muda ananiambia eti kwa mfano wewe hapo unaambiwa hivi pika. Hujamaliza tu kutenga marage. Unaambiwa nenda kanunue mkaa. Unaenda, yani hujafika hata hujatoka kwenye geti anakuambia fua nguo hizo nguo zikauke. Kwa kweli tulishindwana. Nilimshikia kisu.
Ndio nakuta kama wale mabosi wengine, umepiga deki, umeona wewe mwenyewe umesafisha, eti anaenda kurudia na yeye apige deki tena kwamba wewe hujafanya vizuri. Mimi sipendi.
Huyo bosi wa hivyo unamwacha tu.
Haya mama bwana.
Wasichana wale mimi mpaka unawakuta wanakaa hapa pangu mpaka wengine wanatamani hata kwamba wasiende majumbani pao. Mimi huoga siku moja moja na waruhusu waende wakatembee. Mimi hapa nilipo wale wasichana sio kwamba ni wadogo, wadogo kabisa wenye miaka 10 au miaka 9. Yaani wale ni wakubwa. Siku moja moja mtu akimaliza kazi zake basi mpe ruhusa basi aende akatembee tembee baadaye arudi. Sasa wewe unataka kumweka tu ndani mwango afanye kazi bado yuko ndani, ataacha kuwa jeuri na dharau kwa sababu anakuwa kashakuzoea. Akimuona mumeo anamuona kama mtoto mwenzie, akikuona wewe anakuona kama mtoto mwenzie. Inatakiwa siku moja moja, bibi wewe kama ushamaliza kazi hebu fanya kwenda bichi huko au nenda magengeni huko katembee tembee. Ndio inavyotakiwa kwenye mamitumba mitumba, aende akachague chague mamitumba kwa sababu wale ni watu wazima na akili zao, sio mabinti wadogo wadogo. Mdogo mdogo ndio kama hivyo kumpangia akakujeulia.
Kwa hiyo Biaja unataka kuniambia sababu ya kutokumtoa ndo awe jeuri?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo.
Kwa hiyo niwe namtoa awe anatoka na kwenda bichi.
Mimi nimeongelea tu kama mifano kwa sababu wewe unasema mkitoka kanisani mnarudi nyumbani hapo. Kanisani na nyumbani hapo penyewe akirudi mnagandana gandana muda wote. Naye pia ni nani, ni msichana na yeye anatakiwa awe na uhuru wake. Mimi mbona mimi hapa nawapa uhuru? Wewe ukisema hivyo kwamba kashakuwa mjeuri na umekaa naye kwa muda mrefu, hapo unakosea. Yaani kama unanieleleza mimi.
Nimekuelewa mkubwa mwenzangu.
Sasa mimi cha kukusaidia, mimi nitakuja kuongea naye. Kwa sababu yeye sio mtoto kusema akiambiwa jambo halielewi. Mimi nitakuja nitaongea naye kwa utulivu na kwa umakini zaidi. Nitamwambia bwana, wewe siku zote ulizokaa ina maana wewe ndo mama yako unanijeulia sasa hivi. Mimi mbona unijeulii? Au kuna kitu umemfanya?
Sina nilichomfanya Biaja. Labda ujio wako wewe utakapokuja itakuwa vizuri tena, utakuwa umefanya jambo la busara kweli.
Sawa, mimi nitakuja pako hapo, wala usi siku hizi hizi mbili. Kuna mambo yangu kidogo hayako sawa, ndio maana naona muda wote nashinda ndani tu nimevurugika. Kuna vitu sinajua tena ukubwa dawa.
Acha ndugu yangu. Basi usijali Biaja. Mimi naenda.
Ndugu yangu huyo.
Niambie.
Safi vipi?
Shwari, vipi uko kutoka?
Safi, naona kumekucha sasa.
Wewe acha tunaleo biashara, nashukuru hata sio mbaya.
Ningekuwa na hela hapa, ningekuongesha hata kikombe kimoja.
Wewe tena. Haya, Biaja anakusubiri kwa hamu nyumbani huko.
Yaani yule naye utafikiri mmiliki wa daladala na sisi ametufanya ndo makonda wake. Ikifika jioni anataka mahesabu tena alokamilika.
Konda daladala wapi? Kama meneja, maana kila gari 20 ya kwake. Haya, ehe, na uko vipi?
Huko kazini kwangu mimi kwa kweli naona tu mambo yako shwari. Kazi sio nyingi. Mtu mwenyewe ana chumba kimoja. Si unajua tena chumba kimoja hakinaga mambo mengi. Ni kufanya tu usafi, kuosha vyombo, kupiga deki akiwa na zamu ya usafi pale kwake. Basi kazi ni nyepesi, isitoshe pia mwenyewe ashindi hapo. Mwenzangu, haya vipi wakina Muli wapo?
Au nahisi wamesharudi. Naona kama bado mimi na wewe tu ndugu yangu. Ndo basi.
Na wewe ndo kwanza unaingia kibaruani mpaka urudi na sijui inakuwa inakaribia kuzama.
Wewe shoga yache. Lakini nashukuru nimeshazoea kazi yangu. Haya, ngoja mimi niwahi, usije kanidodea bure. Meneja wa daladala kanitoa nduki. Si unajua tena kwa hela yule.
Umeweza kuongea kwa mafumbo sasa eh?
Hamna, nimechangamka kidogo.
Kibibi wao wateja wako na mimi acha nielekee nyumbani.
Haya, poa.
Mmepika nini jamani? Hata useme.
Huko naona ndondo tu ndugu yangu.
Na kama mpishi ni koku hamna kitu.
Bwana, mbona unakuja umevaa hivi kila siku nakuzuia? Njoo ukiwa smart, kila siku nakwambia njoo ukiwa smart, lakini kwa nini? Eh? Nini tatizo? Pesa nimeshakupa ya kwenda kununua nguo, eh? Lakini unanijia tena hivi. Kwa nini unapenda kunijia hivi? Mambo gani tunataka tutiane aibu haya?
Samahani baby, unajua ile pesa ulionipa nilipata changamoto kidogo, kwa hiyo ikabidi nitumie.
Changamoto ipi hiyo?
Baby usijali, si nimeshakwambia nitabadilika. Mtu abadiliki kwa mara moja, anabadilika taratibu taratibu.
Kila siku nitabadilika, nitabadilika, hali iko vile vile. Sioni mabadiliko yoyote. Eh?
Kweli nakuahidi nitabadilika. Sawa.
Okay, sawa. Ehe, niambie.
Alafu baby, samahani. Kesho kutwa nilikuwa na shida. Na changamoto nyumbani kwetu, alafu mimi ndo mtoto pekee ambaye anategemewa.
Ndio.
Sasa naomba unisaidie kiasi cha pesa.
Kama shilingi ngapi?
20,000 tu.
Do. Yaani umetoka huko 20,000 tu. Sio tatizo. Unataka kwa lini? Leo?
Yaani isivuke kesho kutwa.
Okay, sawa. Kesho njoo chukua 20,000.
Kesho.
Kesho njoo chukua 20,000. Alafu jana nilikwambia uje nyumbani kufua nguo, mbona hukuja kufua?
Unajua pale nyumbani Biaja ana matatizo matatizo sana, kwa hiyo ana vichangamoto vyake vidogo vikanifanya nisiweze kutoka, lakini kesho nitakuja mapema, nitafanya usafi, nitakupikia, nitakufulia.
Kweli? Serious? Okay, sawa. Haina shida. Muda gani?
Mapema.
Mapema. Ah, basi sawa, haina shida.
Bye.
Okay, sawa. Lakini umekula?
Kula.
Haujakula? Basi hii hapa itakusaidia kwa sababu ya kula. Usijali. Si nikwambia pesa sio tatizo?
Asante.
Okay, sijali. Haya.
Bye.
Okay, bye. Haya.
Biaja. Mama. Biaja. Umelala au unaumwa?
Ah, wewe ni umwe wapi? Ulivyoondoka wewe hapa mihangaiko mihangaiko. Haya vipi? Manake leo nimezunguka tatu mpaka miguu yote nafanya kuniuma.
Salama. Pole.
Asante kwenye mambo yangu ya ujinga uishi huo.
Amna, ndo mihangaiko, ila sio mbaya navyo pia kuzunguka sinakuwa ni mazoezi.
Ah, mazoezi wapi? Si unajua unahangaika afu hupati chochote, unapofanya kuchanganyikiwa, unarudi tu nyumbani hapo.
Lakini mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Hilo nalo ni kweli. Haya vipi huko kazi zinaendelea?
Ah, uko kazi tena? Kazi ni hii hapa.
Mdogo wake nani huyu?
Mdogo wake Msimbazi. Baba mmoja mama mmoja.
Ah, nikajua labda udugu tu wa mbali.
Ah, matumbo mbalimbali.
Sasa sikiliza Tatu mwanangu, nikwambie. Hii hela kaa nayo wewe kwa sababu leo umemenyeka mpaka basi umerudi umechoka, ila hii baki nayo wewe.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, Afuza mia mia, ukijiroga uage kusafiri.